Na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imezitaka taasisi za serikali ambazo wafanyakazi wake wamenufaika na mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu nchini, yani HESLB, kuwa wazalendo na kurejesha mikopo walionufaika nayo ili vijana wengine wanaotarajiwa kupata mikopo hiyo waweze kupatiwa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa ametoa rai hiyo alipokuwa akikabidhi ngao, vyeti na zawadi kwa mawaziri na makatibu wakuu wastaafu wa Wizara ya Elimu ili kutambua mchango wao kwa bodi hiyo toka kuanzishwa kwake miaka 10 iliyopita. Dr. Kawambwa amesema kitendo cha taasisi za serikali kutokutoa ushirikiano katika urejeshaji wa mikopo iliyoiva kunarudisha nyuma juhudi za bodi hiyo kutoa mikopo kwa vijana wanaoomba mikopo husika.
Napenda kuwahakikishia kuwa serikali itaendelea kuiwezesha Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa kuipa fedha na mahitaji mengine ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Awali, George Nyantenga ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu aliwataja waajili ikiwemo serikali za mitaa kuwa hawatoi ushirikiano kurejesha mikopo husika. Na katika hatua nyingine amesema bodi hiyo inahitaji kiasi cha shilingi bilioni 750 kuweza kukopesha waombaji wote wa mikopo na kwamba tayari imeshatenga shilingi bilioni 348 kwa mwaka wa masomo wa 2016 2017.
Urejeshaji mikopo niseme iko kwenye asilimia, tumefikia tunachoita repayment rate ya kama asilimia 45. Bado iko chini sana. Hatujaridhika nayo.
Miongoni mwa viongozi 20 na wafanyakazi 22 waliostaafu ambao mchango wao unatambuliwa ni pamoja na Profesa Peter Msolwa, Pius Ng'wandu na makatibu wakuu Rutha Molel na Dr. Nyangondi Kasozi.